Unajua nikisema utafute pesa, kuna watu watasema oh, jamaa mchawi halafu anazingua.
Okay.
Mbona kama ananiongelea mimi? Haya, tuseme ashajua kuwa sina pesa, kuna haja gani nitangaze? Ina maana makampuni hajayaona. Nikwambie tu ukweli, sio wewe, ni wewe, huyu, yule na mimi. Hivi ushaikuta na ile situation, unamtongoza demu, unamwambia njoo geto basi upaone ninapokaa. Hatari. Na hiyo staili tunaitumiaga wengi kama kifo cha mende. Yaani utafikiri tunakaa pazuri tunavyolazimisha. Njoo paone basi panavutia. Pasiwe kama kwangu nikitoka asubuhi jioni nalala kwa wana. Sasa sijui natokaje asubuhi. Basi demu anakuja. Ha, ila anakaa tu anaona mazingira ya rizishi. Anakwambia stari nishapaona. Ngoja niondoke basi. Kimoyomoyo unajisemea kiendacho kwa mganga huwa akirudi. Stari ushakileta au kwa sababu sina matunguli. Hii kumbe nyote mmekalili kwamba kwa Mkapa huwa atoki mtu bila kutofautisha ni wa aina gani. Petro kaja akatuliza na kaondoka. Hatari. Na nilitaka nishangae atapigwaje Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu mpaka akawa mwalimu wa wanafunzi wa Yesu. Amekuwa Paulo na Sila. Demu anakwambia leo siko sawa, nitakuja siku nyingine. Ukimwachia aondoke, itakula kwako hata kama hujapika. Wauni ndo wanaelewa. Yaani usipokaza historia uiandiki. Eti Petro atarudi lini tena kwa Mkapa? Si mpaka umfate kwake. Juu unajua nani anayemlipia kodi. Hatari. Na kabla hajaja kwako alikuwa anakucheka asubuhi, mchana, jioni. Sasa hivi sijui anacheki movie. Cha ajabu amekuwa kimya mpaka unajiuliza au nilimkwaza. Kumbe ameshasoma game, atakuharibia maisha, jitafute kwanza. Au kwa sababu unajiona ndo unahisi umejipata. Hatari. Na bora huyo, kuna huyo anakwambia njoo kwangu, chochote utachotaka nitakupa. Unamuuliza utanipa? Sasa unafika kwake anakuuliza nikupikie nini? Unamwambia chochote, saujaja na kitu, anakuwekea chai kwenye gesi. Kabla haijachemka ile chai, gesi inazima. Mpaka unajiuliza, kwa sababu hauna pesa, unajiuliza inawezekanaje izime leo leo? Kwanza mimi chai ninayokunywa sio mpaka ichemke sana, hapo hapo inatosha. Anakuuliza haijachemka hata kidogo, sasa itakuwaje? Kama ilikuwa ni nile ndo nile, tayari kula ishakuwa ngumu, basi nile.
Haya.
Mimi napita jamani, mimi napita.